Hebu tizama video hii. Subiri niwafunze kitu ndugu zangu Waislamu. Yule mtoto moja kwa moja alikuwa naelekea kufa, lakini bodaboda ilikuja moja kwa moja ikampiga seki, mtoto akaenda akaanguka. Baada ya hapo akaumia. Ila miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mtoto hakufa, alienda moja kwa moja akaanguka na akaumia, na baada ya kuumia alikuja kuchukuliwa na kupelekwa katika hospitali. Hii inakufunza nini ndugu zanguni katika imani? Inamaanisha kuwa sio kila maumivu inayokupata kuja maumivu hiyo inakuja kwa ubaya. Kuna maumivu mengine inakuja kwako inakuwa ni kheri kwa sababu ya kukuhifadhi na kukutengenezea mazingira huko mbeleni. Je, tizama mzunguko tu wa video hii moja kwa moja utajua kuna maumivu ambayo inakuja, lakini maumivu hiyo kaja ni kheri kwako na ikawa sio shari. Laiti yule mtoto asingepigwa seki na bodaboda, moja kwa moja alikuwa anaelekea kwenda kufa na kupoteza maisha, lakini alipigwa seki na bodaboda, baada ya hapo gari ilipita, lakini akaumia. Maumivu kwake yule mtoto ikawa ni kheri kuliko ni kufa. Ngapi miongoni mwetu pindi ambapo wanapopata matatizo moja kwa moja uweka lawama nyingi na kumlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika hivyo hivyo pia ukitizama katika mazingira ya wale watu ambao wanapatwa na misiba, mfano kafiwa na mama yake au kafiwa na mwanaye au kafiwa na mkewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman latama wajhahu ala almayit fakaannama akhadha rumhan yuqatilu bihi rabbahu fana'udhu billahi min dhalik. Na yeyote yule ambaye atakayejipigapiga katika mwili wake, atakayekataa kula chakula, atakayefanya kadha wa kadha wa kadha kwa sababu eti mama yake kafa, kwa sababu eti mwanaye kafa, kwa sababu eti baba yake kafa, hiyo ni amri ambayo Mwenyezi Mungu tayari alikuwa ameiweka kuwa kullu nafsi dha'iqatul mauti. Pindi ambapo tu utakapokuwa umetoa lawama, umelia kwa kunongoneza, fahamu kuwa ni kana kwamba umechukua mkuki umemchoma Mola wako, fanaudhu billahi min dhalik. Fahamu kuwa madhambi utayapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaingia miongoni mwa vifungo ambavyo usipotubia utashindwa kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama katika Qur'ani tukufu aya ya 116, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa asa an takra'u shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ina maana gani? Na wenda mkafikiri kitu ni kheri kwenu na ikawa ni shari kwenu, na wenda hivyo hivyo mkaona kitu mkaona kuwa ni shari kwenu na ikawa ni kheri kwenu. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu na sisi hatufahamu. Ndugu yangu, katika video hii na katika aya hii ya Qur'ani ikufunze moja kwa moja kwa kujua kuwa katika maisha haya yote tunayoyafanya tufahamu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayaridhia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye anafahamu na sisi hatufahamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.